Tunatumia mbinu gani kuweza kuhamasisha watu at least waweze kujikita kusoma vitabu kama hivi?
Sasa tutulie aliposema nani kaka hapo kwenye kusoma kitabu. Najua kuna watu wengi wengi sana ambao kusoma sio Kwa hiyo hilo nalielewa sana.
Sio mchongo.
Hata mimi mwenyewe nakuwaga saa nyingine nakuwa mzee, hichi kitabu nita summarize tu kidogo, hivi soma hapo nyuma imeisha.
Umemaliza.
Lakini mimi nachotaka kusema ni hivi, tangu mimi nimetoka hapa Tanzania nikaenda kule kwa nchi za wageni, ni kitu ambacho mimi nimeshakiona sana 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 kwa watu ambao wanafanikiwa, wanachukua muda kusoma vitabu. Na sio tu vitabu, hata kama unafanya research. I mean, research sio necessarily iwe kitabu. Hata hao ma researchers sijui ni nani, hata brother hapa kwenye kazi yake ni lazima awe anajifunza kitu fulani. Kwa hiyo sisi watu ambao tunawasifia, unajua mimi nikijaga nyumbani na wasikizaga mashikaji wangu tukiwa tunatoka out, wanasifia sana watu wa nje. Au watu wa nje wanachofanya kila siku, kila saa ni kusoma. Na sio kama wanapenda kusoma, ni kwamba wanajua knowledge is in here. Kwa hiyo kama sisi kama wananchi wa Tanzania tunajaribu kujijenga wenyewe, ni lazima tujikaze kwenye mambo ambayo tuyazoea. Mambo kama haya, yani sio tu tujikaze, tuwe na umoja wa kusema unajua hichi kitu kigumu, lakini tupandishe au tuanzishe kikundi ambacho tuna we push each other. Kama umenielewa?
Tutiane moyo.
Ehe, kitu kama hicho. Hapo ndo tutaanza kupatana, kwa sababu unajua watu kama mzee Marehemu Kona hapa, yeye alikuwa mtu ambaye aongei sana. Yani anajua anachotaka kufanya, anaandika. Kama mtu anataka kusikiliza au unataka kukana explore his ideas, unaingia kwenye kitabu. Kwa hiyo watu ambao wameshatupita, hata mzee Mwalimu Nyerere, wameandika vitu ambavyo sisi tukichukua muda tu kuangalia walichoandika, tunaweza kujifunza kwa njia zao na tulete hizo ideas kwenye huu muda tujenge. Yani nchi yetu it's been so long, yani tunajitahidi sana kujenga na maendeleo yapo tunayaona, lakini tukijiunga kama nchi, kama vijana, as a youth, tunaweza kwenda sehemu mbali sana. Hao watu ambao tunasifia nje ndio wanavyofanya hivyo
Wewe unasikilizaga Bongo Flava?
sana. Hapo ndio hapo nakwambia mimi nimetoka hapa nchini, it's been 19 years. Bongo Flava, mziki wa Tanzania ndio umejikaza na Kiswahili. Yani najifunza Kiswahili changu na king'ang'ania kupitia Bongo Flava. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Sasa huyu anasikiliza, anajifunza Kiswahili kupitia ngoma.
Bongo Flava.
Kwa mfano kuna ngoma za Singeli zile.
Ah, basi tusiingie huko.